Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa BETE TV, ni kushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia na haujachomoka na kutuletea wengine kwa kuwahamasisha wa subscribe channel yetu, lakini pia wewe ambaye unaendelea kushare, kulike na kucomment, tunakushukuru sana. Leo ni siku nyingine tena nakaribisha, nina mazungumzo, ninafanya mahojiano na moja kati ya vijana ambao katika mkoa wa Mbeya wamekuja kwa kasi, matukio wanayoyafanya haya hatukuyazoea tuseme hivyo, na tunaona namna ambavyo anakuja na anatufundisha kitu hasa sisi vijana. Mimi naitwa Mary Mwakibete na MC Luvanda. Mambo vipi?
Mambo poa tu, habari za siku.
Salama kabisa. Mtazamaji anatamani kufahamu MC Luvanda ni jina ambalo umepewa na wazazi wako la Luvanda, au unaitwa Edwin Luvanda, au ni jina ambalo umelipata kwa sababu ya kazi yako ambayo wengi wanaifahamu ya UMC?
Jina la Edwin Luvanda ni jina langu ambalo nilipewa na wazazi na nalitumia shule hadi makazini.
Edwin Luvanda.
Yeah.
Na wengi tunakufahamu kwenye UMC. Una kazi yako ambayo unafanya out of, yani tofauti na UMC ambayo umeanza nayo kabla ya hapo.
Ya kazi nyingine hapa mimi ni mwajiriwa, mimi ni mwalimu. Mimi na mwalimu nafundisha shule ya msingi Yela iliyoko Mbeya hapa hapa. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yangu kabisa, ndio ambayo nimesomea kabisa. Nikapata ajira ya kwanza nikiwa hapa hapa Mbeya na nitumikia na ni mtumishi bora kabisa.
Kumbe ni mbali na UMC, ni mwalimu wa shule ya msingi.
Ni mwalimu shule ya msingi ndio.
Okay. Unaweza ukatuambia ilikuwaje ukaamua pamoja na kwamba ni mwalimu, mshahara wa kutosha, kwa nijiongeze nifanye kitu kingine cha UMC, au hii kazi ya UMC ilikuweje mpaka ukaingia huko?
Kwa UMC niliingia kwanza, nilikuwa na upendo UMC. Kwa sababu kabla sijawa MC mimi nilikuwa natunga sana maigizo tangu nikiwa mdogo, nikiwa shule ya msingi, sekondari, chuo. Kwa hiyo nilikuwa na vitu ambavyo mimi navipenda kuvifanya. Kwa hiyo baadaye nilipopofika hapa mjini nikaona uigizaji kidogo una ile hali ambayo bado haijatulia vizuri. Kwa hiyo basi nikawa nimevutiwa na UMC. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye UMC. Kupitia kwenye MC ndio nafanya hata haya mengine ambayo mnaona sasa. Yeah.
Ina kuweza kumudu haya mambo mawili kwa wakati mmoja.
Ni rahisi kwa sababu asilimia kubwa UMC ni usiku. Ni kuanzia saa 12 hadi saa 6 usiku. Na kazi ya utumishi ya ualimu ni kuanzia saa 1 kamili nitakiwa niwe darasani. Kwa hiyo huwa nafika mapema, naajibika, naandaa vizuri kabisa, nafundisha watoto, nasahisha kazi zangu hadi kufika saa 10 na kwa tayari nishamaliza. Kwa hiyo saa 10, saa 11 narudi najiandaa na naingia kwenye kazi zangu za usiku. Kwa hiyo huwa haiathiri kwenye ratiba zingine za kazi zangu za serikali.
Na kwamba ni mwalimu lakini pia ni MC, na tunaona sasa hivi kuna vitu ambavyo unavifanya katika mkoa wetu wa Mbeya tofauti kabisa, yani na ile ambayo tulizoea UMC. Labda hii akili maarifa uliopata ukawaza ukasema nifanye kitu cha tofauti, kwa sababu MC sasa hivi naona wamekuwa ni wengi, yani kila UMC fulani MC fulani, naona ni kama unawavuka, unaenda stage nyingine, hatua nyingine. Nini hasa kilikufanya uanze sasa kuwa mwandaji wa shughuli ambazo zimekuwa zikileta utofauti kwenye mkoa wetu huu wa Mbeya?
Kwanza kabisa ni kwamba nilikuwa naangalia wenzangu mikoa mingine ambayo imeendelea katika swala zima la matukio kama Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, na si kwenda hapo tu, nikaangalia nchi zingine za Kiafrika na nje ya Afrika. Nilikuwa naangalia matukio yao, unakuta bado matukio mengi yani ni yale yale wanaiga, wanakopiana, mtu anakopi tukio la huyu, anakopi MC wa huyu. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinataka kufanya vile vipya, na upya wake usubiri mtu nani aanze ndipo wewe ukopi, inatakiwa uje na kitu kipi ambacho unaona kabisa huyu mwenzangu hajafanya. Kwa hiyo kwanza niliweza kuangalia kuanzia mfumo mzima wa kuendesha sherehe. Kwa hiyo hadi umefika kipindi unakuta ma MC ni wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kitu kipya. Lakini ukiangalia tu UMC, uendeshaji wa shughuli ukumbini, bado inatakiwa ubunifu mkubwa ambao kwa sababu tu maharusi tumekalili kwamba lazima ukienda ukumbini utakuta jambo liko vile vile, kwamba lazima ukienda ukumbini, ukumbi wa Mkapa utaona keki iko kushoto. Wazazi watakaa huku, wazazi wako huku. Kamati itaingia, watakula keki, baada watakata keki, baada ya keki utambulisho nini na nini. Yaani hakuna kitu kipya. Kwa hiyo unakuwa mtu anaenda harusini lakini mwisho wa siku hafurahi ile shughuli nzima ya harusi kwa sababu matukio ni yale yale. Lakini ni nani wa kubadilisha tukio? Akawa ni MC mwenyewe na maharusi. Sasa maharusi hawezi kubadilika kwa sababu na wenyewe wameiga kwa wajomba, kwa shangazi, babu mkubwa, bibi mkubwa, baba, hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna jambo jipya. Kwa hiyo ndio tangu ulivyoanza kwenda kwa harusini miaka 85 hadi leo hii unakuta hakuna kipya, hakuna kipya.
Kinachobadilika pale ni kwamba safari ni tunda la apple, kuna ua, kuna viatu, si kuna ushana miguu, mara kupewa kibao kikubwa, lakini hakuna jambo ambalo limebadilika. Mimi huwa wangeniambia badilisha mfumo hata wa harusi, mimi ningebadilisha mfumo mkubwa kabisa, ungebadilika kabisa.
Kwa kuona hii sasa.
Iko na nikiona mpaka kesho inanikera kwa sababu unaona yani hakuna kitu zaidi ya wimbo tu. Kikubwa kinachobadilika pale ni kwamba wimbo mpya ulioingia ni upi, bibi harusi atangulie, amvalishe mume wake koti, sijui nani, lakini hakuna kipya. Kwa hiyo kimi huwa kinaniboa kabisa.
Huyo ni MC Luvanda, mtazamaji wa BETE TV. Na tunakokwenda sasa hivi ndiko ambako ni lengo hasa la sisi au BETE TV kufanya mahojiano na MC Edwin Luvanda. Tunatamani tuweze kufahamu MC Edwin Luvanda, kuna matukio ambayo umeandaa Mbeya, si nadhani ni 7 8 hivi, na yote yamekuwa yakileta mtazamo tofauti na watu wameyapokea. Unajua unapokuwa umeandaa tukio watu wanakuwa cha kwanza kuangalia, je, watu wapo? Kuna watu wengi? Lakini tunaona matukio yako mengi, asilimia kubwa watu wanafika na wanafurahi, wanapata burudani ya kutosha. Tunatamani umfahamishe yule ambaye alikuwa hakufahamu vizuri kati ya matukio aliyofanya, maana tunafahamu machache. Usiku wa maharusi, kuna ile usiku wa watumishi.
Usiku wa waheshimiwa wabunge, usiku wa bachelor and bachelorette, yani watu ambao hawajaoa na kuolewa.
Ndio.
Alafu kuna usiku wa walimu wenyewe huo, kuna usiku ambao unakuja mwingine wa Cleopatra, ya
Hiyo sasa. Hapo patampa usiku wa nani?
wa Cleopatra ya
Wa Cleopatra. Lakini kuna ile nyingine pia watu ambao walipata waume wake.
hiyo inaitwa bachelorette. Hiyo bachelorette wale ambao bado hawajaoa, bachelorette na bachelors ambao bado hawajaolewa. Kwa hiyo ambao hawajaolewa bachelorette na bachelors ambao hawajaoa nikakutanisha pamoja.
Ulipata ushuhuda, kuna watu kama wangapi ambao walikutana na wako wamechumbiana?
Kwanza kuna mmoja tayari harusi ishafanyika, ila kuna mmoja wako kwenye hatua za uchumba.
Hivi jamani, wewe uliokutana na mwenza wako kupitia MC Edwin Luvanda, ulishampata zawadi? Na kushukuru umeniletea huyu mtu. Wewe umepata zawadi, tugawane.
Yeah, na zawadi nazopewa tu, Mungu ubarikiwe, ubarikiwe Luvanda.
Ni zile za ubarikiwe tu kavu.
Mungu akulete, Mungu akupe uhai Luvanda, ndio nazozipata exactly.
Jamani, hizo sio nzuri jamani. MC Luvanda anatukutanisha, tunakuwa pamoja kama hivyo. Kuna watu wanaoana kwa sababu yako wewe. Hebu tuambie mapokeo ya watu sasa katika event zako, matukio yako ambayo umekuwa ukiandaa, Edwin Luvanda.
Ya mapokeo ya watu kwanza, kuanzia mapokeo ya serikali pia inayapokea vizuri, kwa sababu ni matukio ambayo kwanza yanaleta umoja, alafu yanaleta amani, na ndicho mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tukio likiisha linaisha katika hali ya amani, hali ya furaha na hali ya watu kufahamiana. Kwa hiyo pekee ni watu huwa wanapokea vizuri. Pia huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nashukuru pia serikali ambayo huwa inanitia nguvu kupitia haya matukio ambayo huwa nayafanya. Kwa hiyo yote haya pia inahamasisha utendaji wa kazi, kwa sababu unapozungumzia asilimia kubwa ni matukio ambayo ndani yake ni amani, kama mahusiano, kwa sababu yote ni mahusiano. Ukiangalia usiku wa maharusi ni moja kwa moja tunahamasisha watu kuwa katika ndoa njema. Unaona kuna hii bachelorette ambayo watu waingie kwenye mahusiano mazuri. Sasa pale inapokuwa na mahusiano mazuri, ndoa ikawa nzuri, ndio chanzo cha kufanya maendeleo makubwa katika nchi, kuanzia mtu moja moja, jamii, na taifa kwa jumla. Kwa hiyo hivyo vitu ni vinaendelea kwa kupokelewa vizuri na watu Mbeya, nje ya Mbeya, kama ulivyoona ndani nyingine watu kutoka Zambia wanakuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho maana yake nini, kinaanza kuvuka hadi mipaka.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.